Katika hotuba yangu nitazungumzia mambo muhimu yafuatayo. La kwanza, nafasi ya bongo bandia, yani artificial intelligence na sheria. Pili, nitasisitiza umuhimu wa kuheshimu utawala wa sheria, rule of law. Tatu, uharakishaji wa kutoa maamuzi na hukumu za mahakama. Nne, msaada wa kisheria na utatuzi wa migogoro mbadala ya mahakama. Tano, kuimarisha uwezo wa wanataaluma katika kutatua migogoro, na mwisho, athari za Uviko 19 ndani ya vyombo vya utoaji haki na hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo ambayo ni siku muhimu sana kwa wadau wa sheria, tumekusanyika hapa na kwingine kote katika mikoa ya Tanzania bara na Zanzibar katika kuadhimisha kilele cha maadhimisho ya Wiki ya Sheria ambayo ilianza kuadhimishwa tarehe 23 mwezi wa kwanza 2022, ikizinduliwa kwa matembezi yakifuatiwa na shughuli za kutoa elimu kwa umma pamoja na shughuli zingine za kijamii. Siku hii inaashiria kuanza rasmi kwa kalenda ya mahakama na wadau wa utoaji haki kupitia
Inaashiria kuanza rasmi kwa kalenda ya mahakama na wadau wa utoaji haki kupitia muhimili wa mahakama kwa kushirikiana na maafisa wa mahakama ambao ni mawakili hapa nchini. Maadhimisho ya Wiki ya Sheria ni muhimu kwa muhimili wa mahakama kwani huweka dira ya mwaka mpya na jinsi ya kutekelezwa majukumu muhimu ambayo hutekelezwa kuzingatia matakwa ya sheria ibara ya 107 A 1 2 A mpaka E ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyorekebishwa mara kwa mara.
A mpaka E.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiongozwa na kauli ya mbiu ya mwaka huu, yaani zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, safari ya maboresho kuelekea mahakama mtandao. Tunakwenda na kauli hii katika jukumu ambalo vyombo vya utoaji haki hulifanya kwa niaba ya Watanzania wote na kuhakikisha kuwa Watanzania na wote nchini wanapata haki zao stahiki kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa kisheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kuungana na Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kauli mbiu ya mwaka huu, yaani zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, safari ya maboresho kuelekea mahakama mtandao. Mimi nitajikita kwa kuiangalia kauli hii mbiu kwa muktadha wa fani ya sheria na mawakili. Mheshimiwa mgeni rasmi, bongo bandia, kwamba mapinduzi ya nne ya viwanda na safari ya maboresho ya kuelekea mahakama ya mtandao huenda sambamba na dira ya taifa ya uchumi ambayo ni uchumi wa kati kuelekea kwenye uchumi wa viwanda ili kuwaletea maendeleo ya Tanzania na kuboresha haki na hali zao za maisha. Kwa mantiki ya tasnia ya sheria, ina maana kuwa bongo bandia, yani artificial intelligence, ielekeze kwenye kuelewa ubongo wa binadamu unavyofanya kazi, yani human intelligence, na kuchakata ubunifu wa kuwa na matumizi sahihi na bora ya tehama ili kuboresha utoaji haki kwa wananchi na kutatua changamoto zinazoikabili jamii katika utoaji haki kwa wote na kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa bongo bandia inaweza kuleta maendeleo makubwa ya utoaji haki Tanzania, sekta ya sheria haina budi kujizatiti na kujiandaa kufanya maandalizi mwanana ili muda ufikapo maboresho ya utoaji haki na ushauri wa kisheria uelekeze kwenye usahihi wa taarifa na sheria husika ili haki ya mwananchi na wadau wengine ionekane kufanyika kwa muda mfupi na tatizo la kisheria kupatiwa ufumbuzi. Ili twende na kasi ya mapinduzi ya nne ya viwanda na safari ya maboresho kuelekea mahakama ya mtandao, yafuatayo yanahitaji tafakuri ya kina. Moja, kuhakikisha kuwa jamii inakubali mabadiliko haya kutegemea bongo bandia na matumizi ya tehama katika utoaji haki. Elimu ya kutosha itolewe ili mapokezi yake yawe chanya na tija, kwa kuwa bongo bandia ambayo inatumika mithili ya mashine ikubalike kwa sababu inachukua nafasi ya ufahamu wa kawaida wa binadamu katika kutafuta suluhu ya tatizo. Mbili, fikra na utaalamu wa sheria na uchambuzi wake unatumia sana kesi rejea, yani case law and stare decisis, na utaratibu ulioweka na utaratibu za kisheria zilizoegemea kwenye sheria, kanuni na taratibu zilizotungwa na Bunge na msingi wa kufikia maamuzi hayo. Tatu, Tasnia ya sheria hujikita kwenye kujenga hoja na kukosoa hoja iliyo dhaifu na isiyo na mashiko ya uchambuzi sahihi wa nini hasa kilichotokea na uzito wa ushahidi uliojitokeza, kufafanua utata unaobishaniwa ili kupata mwafaka wa kifikra na kisheria katika kutoa suluhu ya tatizo lililopo kisheria. Bongo bandia japo yaweza kufikia mtiririko huo, lakini wakati mwingine yaweza kutoa majibu ya ndio au hapana, yes or no, badala ya uchambuzi makini unaotegemea mazingira na vionjo halisia vya binadamu, kama kujua hii ni harufu gani na kadhalika. Nne, ofisi za mawakili zinatumia software ambayo zitapelekea kurahisisha uandaaji wa kesi au mikataba, kutumia lugha sahihi na inayoeleweka kwa walengwa. Bongo bandia inalazimika au inazama kwa undani zaidi kwa maana ya teknolojia sahihi, kuelewa lugha na misamiati ya kisheria, legal robotics, kubashiri matokeo ya maamuzi, kutambua maneno yanayotamkwa na kufanya upembuzi yakinifu na taarifa za takwimu sahihi, yani data, na utambuzi wa fikra na kuchakata matokeo kwa uharaka, yani cognitive computing. Matokeo yake, bongo bandia hujifunza kama ambavyo binadamu hujifunza na kuelewa jambo kwa umakini na kutoa matokeo kwa uharaka kwa kutumia tehama inayotumika kuwasilisha maamuzi ya jambo husika. Angalizo: japo jambo hili la mapinduzi ya nne ya viwanda yamekwisha anza kwa kasi kubwa duniani, hatuna budi kuandaa vijana wetu na vizazi vijavyo ili huku tukipokea utaalamu huu wa hali ya juu tuhakikishe kuwa tunu zetu za taifa tusizisahau kamwe, ambazo ni umoja wetu wa taifa, amani na utulivu na lugha yetu ya Kiswahili. Usemi ule wa Kiswahili unaosema usiache mbachao kwa msala upitao ni sahihi. Mapinduzi ya nne ya viwanda na maboresho ya kutumia mtandao ni jambo jema sana, kwa sababu litapunguza muda wa kusikiza mashauri mahakamani, itasaidia kupunguza gharama za uendeshaji wa makesi kwa sababu mtandao utatumika kusikilizwa kwa mashauri, yani Zoom. Matumizi ya tehama hupata taarifa muhimu za shauri na hatua ambayo iliyofikiwa, kuongeza maarifa na kutatua migogoro ya mikataba iliyoingiwa kupitia tehama, yani e-contract, e-signature na kadhalika, hususan Tanzania na nchi nyingine za nje, yani kupitia e-commerce, kupanua wigo wa kisheria za kimataifa zinazohusu matumizi ya tehama na sheria, kuifanya dunia kuwa karibu na Tanzania kwa sababu ya matumizi ya tehama na sheria mbalimbali zitapaswa zirekebishwe kwa kuzingatia tafsiri sahihi za kisheria, yani good practice. Mheshimiwa mgeni rasmi, utawala wa sheria. Utawala wa sheria huhamasisha kuheshimu na kutekeleza sheria bila shuruti na watu kufikia haki wanaoitafuta. Utawala wa sheria husaidia watu kushiriki katika mapambano ya kukabili vitendo dhalili. Hii ni pamoja na vitendo vya rushwa, matumizi mabaya ya madaraka, ukandamizaji wa raia wasio na hatia. Utawala wa sheria huwawezesha wananchi washiriki katika utungaji wa sheria na kuridhia mfumo mzima wa sheria. Hivyo utawala wa sheria huwafanya watu waifahamu sheria kupitia programu mbalimbali za uelimishaji umma hata kama hawana utaalamu wa sheria hizo. Utawala wa sheria unajenga na kusimamia taasisi imara ya kuendesha nchi kwa misingi ya haki, kudumisha utamaduni wa kuheshimu sheria na kwamba hakuna kati yetu aliye juu ya sheria, na kwamba kuna mgawanyiko wa madaraka ya mihimili ya dola, na kwamba dhana ya uwiano huo ndio inayoleta heshima ya kuheshimu sheria na mataratibu zake kwa kuzingatia ukomo wa kila muhimili wa dola, yani separation of powers. Hata hivyo, hii haina maana kwamba mihimili isishirikiane kwa dhamira ya kuwaletea maendeleo wananchi na kupata haki zao stahiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha utawala wa sheria unafuatwa na unafanya kazi, mifumo yote ya utoaji haki lazima ifuate utaratibu uliowekwa katika kutenda haki, yani the due process. Ili kuhakikisha utekelezaji wa kufuata utaratibu huu ni muhimu na vyombo vyote vya dola kushiriki na kupokea ushauri wa utekelezaji wa jambo husika kutoka kwenye makundi yote ya kisheria na hata kijamii yanayoweza kutoa ushauri wa kisheria. La msingi ambao nalisisitiza ni utu wa mtu unasisitizwa katika utoaji haki na kutekeleza dhana ya utawala wa sheria.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama maelezo haya kwa maelezo haya ni rai yetu kutoka Chama cha Wanasheria nchini kuwa vyombo vingine vya dola vizingatie hii ili haki ionekane ikitendeka kwa watu wote na makundi yote ya kijamii. Utungwaji wa sheria uzingatie dhana ya ushirikishwaji, hasa pale sheria ina athari kubwa kwa mustakabali wa taifa letu na wananchi wake ambao tunawatumikia. Mwananchi akishiriki katika mchakato wa utungwaji sheria na maoni yake yakazingatiwa, utawala wa sheria unakuwa umetimilika, kwani sheria za nchi zinapimwa kwa utu na haki uliotumika katika maudhui yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, nije sasa katika eneo lingine ambao ni msaada wa kisheria, yani legal aid clinics. Mfumo wa utoaji haki ni shirikishi kwa sababu huwezi kuwa mchunguzi, mshtaki na mtoa hukumu. Mahakama iliyo huru husimamia haki na wadau wote katika mchakato wa utoaji haki wanapaswa kuzingatia haki, utu na utawala wa sheria. Nafasi ya mawakili binafsi, yani advocates, ni muhimu sana katika utoaji haki. Wanamsimamia na kumwakilisha mwananchi katika kudai haki yake mahakamani na vyombo vingine vya aina hiyo. Mwananchi hana budi kupata ushauri stahiki kutoka kwa mawakili ili anapoamua kufanya jambo fulani, kwa mfano kuingia mkataba wa biashara, ameelewa athari na nini afanye katika mkataba huo unapovunjika. Serikali kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na wizara husika ione umuhimu wa kuitumia Tanganyika Law Society kwanza kabla haijakodi ujuzi wa kisheria kutoka nchi nyingine hasa za magharibi. Ni rai yangu kwamba kuendeleza vipaji na ujuzi uliopo TLS utasaidia sana serikali kupunguza gharama kubwa za tegemezi kwa mawakili kutoka nchi za nje. Ni rai yetu pia kuwa serikali kuwa tuwatumie mawakili wenye uzoefu na ujuzi katika maeneo maalum ambayo serikali itafaidika na utaalamu wa ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria ione sasa umuhimu wa kuunganisha kada za mawakili wa umma na wale wa sekta binafsi, kwani huwezi kuwa na kada mbili katika tasnia moja, yani one legal profession. Tunahitaji kuwa na chama kimoja cha weledi wa sheria ili tuunganishe nguvu na utaalamu wetu kulisaidia taifa kufikia dira iliyojiwekea ya uchumi wa viwanda na maendeleo ya wananchi. Mawakili binafsi ambao huendesha mashauri kupitia ofisi zao binafsi kwa wale wenye uwezo wa kulipia gharama za uwakili, lakini ni watu wachache wenye uwezo wa kulipia hizo gharama. Ni maoni yetu na mapendekezo yetu kwamba sasa Chama cha Mawakili Tanganyika tumedhamiria kutoa mchango wetu kuwasaidia wananchi wasiojiweza kulipia gharama hizo za uwakili kwa kutumia na kupanua huduma zetu za msaada wa kisheria, yani legal aid, nchi nzima. Sasa hivi tuna ofisi za mikoa 21. Ofisi hizi tunaziita chapters kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha hizi ofisi. Tunawataka wananchi watumie fursa hii ili tupunguze kesi zinazopelekwa mahakamani, tupunguze migogoro inayopelekea waheshimiwa wakuu wa mikoa na waheshimiwa wakuu wa wilaya kutumia muda wao mwingi sana kujaribu kutatua migogoro ya mashamba, ya viwanja, matunzo ya watoto, ndoa, mirathi na kadhalika. Na kwa kuwa na muda mfinyu wa kushughulikia maendeleo ya wananchi kwa kusimamia programu mbalimbali za maendeleo, sisi kama Tanganyika Law Society tunaanzisha vituo vya kutoa misaada ya kisheria nchi nzima, yani Legal Aid Clinics, ili wananchi wasio na uwezo wa kipesa wapate nasaha sahihi za kisheria na kupunguza mashauri mengine mengi kwenda mahakamani. Hii itasaidia mahakama kuondokana na utitiri wa kesi nyingi ambazo nyingine hazikustahili kufika huko. Pia mrundikano wa mahabusu magerezani utapungua iwapo TLS itaendelea kuwashauri wananchi kutii sheria. Hii pia linahusu wale walioko mahabusu kwa kukosa ushauri stahiki wa mawakili wa kujitegemea. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni rai yetu kwako mgeni rasmi kuwa wakati umefika sasa wa kuweka Mashirikiano yaliyo ya dhati kati ya serikali na vyama vinavyotoa misaada ya kisheria kikiwemo Chama cha Mawakili Tanganyika kwa mujibu wa sheria ya msaada wa sheria ya mwaka 2017 inayoratibiwa na kusimamiwa na Wizara ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, sheria ya utatuzi migogoro kwa njia mbadala, yani arbitration, sambamba na utoaji haki kupitia mahakama zetu, tunafurahi kuwepo kwa sheria mpya ya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala nje ya mahakama, yani the Arbitration Act. Kuwepo kwa sheria hii kutaharakisha umalizaji wa mashauri kwa muda mfupi zaidi na kuwepo utaratibu wa kiufundi ambao huwanyima watu haki kiurahisi katika mahakama zetu. Hivyo ni maoni yetu kuwa eneo hili linahitaji ushirika mkubwa wa serikali ili kuimarisha chombo hiki katika ngazi ya kitaifa na kimataifa. Chama cha Mawakili Tanganyika kimeanzisha chombo cha utatuzi wa migogoro tunachokiita Tanzania International Arbitration Center ili kusaidia umma na wawekezaji kutatua migogoro kwa njia mbadala. Chombo hiki kina hadhi ya kimataifa na kipo kuziba pengo linalolazimisha wadau kwenda nje ya nchi kutatua migogoro kama hiyo. Hata hivyo, uimara wa chombo hiki unahitaji ushiriki wa serikali, kwani unaziba pengo la ukosefu wa chombo cha kimataifa cha utatuzi wa migogoro ikiwemo uwekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, nije sasa katika maeneo ya mwisho katika hotuba hii. Eneo lifuatalo ni taasisi ya mafunzo endelevu ya taaluma ya sheria kwa matendo. Chama chetu cha Wanasheria Tanganyika kimeazimia kuimarisha umahiri wa wanachama wake ili waweze kutoa ushauri na utetezi thabiti kwa wananchi, serikali, mahakama na bunge katika taaluma na kimatendo. Katika azma hii, pamoja na elimu endelevu itakayotolewa kila mara kupitia mafunzo ya mara kwa mara, chama chetu kimeanzisha taasisi ijulikanayo kwa jina la Professional Enhancement Institute ili itumike kama kitovu cha elimu ya umahiri na ubobezi wa masuala ya sheria. Katika kufanya hivyo, chama kimeazimia kujenga chuo hicho hapa Dodoma, lakini kwa bahati mbaya chama hakina ardhi ya kutosha. Kwa nafasi ya kipekee na adimu, na kuomba Mheshimiwa Rais tupate kiwanja rasmi hapa makao makuu ya nchi ili tujenge chuo hiki kwa manufaa ya Watanzania wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanganyika Law Society tulikuwa na kiwanja hapa Dodoma, lakini kwa kupisha ujenzi wa reli ya kisasa yani SGR, kiwanja hicho kimetwaliwa na serikali ili kupisha ujenzi wa reli ya taifa. Kwa msingi huo, tunakuomba tupatiwe compensation ili chama chetu kiweze kuendeleza azma ya ujenzi wa chuo hiki hapa makao makuu ya nchi. Ninapomalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, niongelee sasa swala la Uviko 19. Athari za Uviko 19 ni nyingi, zikiwemo na pamoja na kupoteza maisha, kudhoofisha mwili, kupunguza kasi ya kufanya kazi, kuathiri uwezo wa taasisi zinazojitegemea na za umma kujiendesha kwa ufanisi na kurudisha nyuma mipango ya maendeleo. Nichukue nafasi hii ya kipekee kwanza kwako na kwa Watanzania wote kuwapa pole kwa kile kilichotokea kwenye taifa, ikiwa ni pamoja na kupoteza viongozi wetu na watendaji wengi katika sekta ya utumishi wa umma kutokana na athari ya Uviko. Kwetu sisi kama chama cha Tanganyika Law Society tumepoteza jumla ya mawakili wenzetu 65. Athari za Uviko haikuishia hapo tu, ila imechukua maisha ya wapendwa wetu ambao wametangulia mbele ya haki, bali pia imeathiri kwa kiasi kikubwa hali ya uchumi kwa mawakili binafsi na familia zao. Hali hiyo imewafanya washindwe kukichangia chama ambacho hujiendesha kwa michango ya wanachama wake kila mwaka, yani fee subscription. Ni rai yetu Mheshimiwa Rais uone umuhimu wa serikali kushirikiana na TLS katika utoaji wa msaada wa kisheria kwa wananchi wasiokuwa na kipato kwa kuwekeza katika miundombinu huko kwenye chapters, kwa maana kuendesha kliniki za msaada wa kisheria. Aidha, kuwekeza katika miundombinu, mbinu ya utatuzi wa migogoro ya kibiashara ya kimataifa na hata hapa nchini kupitia the Tanzania International Arbitration Center na upatikanaji wa ardhi ili TLS iweze kuwekeza na kujiendesha kwa kuchangia kutoa huduma hiyo kwa umma. Kama tulivyosema hapo awali, maeneo tuliyoainisha yanahitaji ushirikiano wa serikali. Sisi kama Tanganyika Law Society tunapenda tushirikiane na serikali ili tuweze kuwasaidia wananchi wengi na hasa ambao hawana uwezo wa kifedha kulipia gharama za kuwa na wakili. Napohitimisha, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa wewe tunatambua ni msikivu, naamini hayo tuliyoyaomba utayapatia ufumbuzi. Aidha, namshukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kuendelea kuboresha huduma za mahakama kupitia TEHAMA. Na kwa kumalizia, ni ombi letu pia katika mahakama zinazoendelea kujengwa nchini, msisahau kuweka ofisi za mawakili wanapokuja kushiriki katika mfumo wa kutoa haki nchini, kwani ni wadau wakubwa wa haki sawa kwa wote kufikia maamuzi ya haki na kwa wakati. Pia tunamshukuru Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, Naibu Mwanasheria Mkuu, Mkurugenzi wa Mashtaka ya Jinai hapa nchini kwa mashirikiano mnayotupatia. Tutende haki kwa wote na kwa wakati. Naomba kushukuru sana kwa kunisikiliza.